Karibu tena mtazamaji wa Tanganyika TV, uko na mimi Jaguar Dominic the Boss. Niko naye tena rafiki yangu ndugu yangu Omari Rashidi, tuweze kuongelea mawili matatu yanayofanyika nchini Senegal, kwa sababu vichwa vya habari vingi kwenye mtandao sasa hivi, ukiruka ukikwenda kule unakwenda kusikia habari za Senegal, habari za Senegal na uchaguzi wao ambao umefanyika kule. Kaa nami ili uweze kutusikiliza mawili matatu ambayo tumekuletea ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV. Ndugu yangu Omari Rashidi, karibu sana kwenye kipindi hichi baba.
Asante sana. Kwa majina naitwa Omari Rashid. Niko mara tena ili tuweze kuongea na wafuatiliaji wa Tanganyika TV na jamii ya Waswahili vile vile kwa ujumla. Tukiongea tunatumainia Waganda wapo, wenye Rwanda, wa Tanzania, wa Kenya, Warundi, wa Kongomani, kwa hizo nchi zote ambazo zinaongea na wengine vile vile ambao wanabahatika kuelewa Kiswahili. Tuko tayari kwa kuweza kuongea mawili matatu. Tunapotumia lugha ya Kiswahili ni zaidi tunalenga hizo taifa za ambao zinaongea Kiswahili. Asante sana.
Tunapozungumzia Kiswahili ni kwamba tunalenga mataifa ambayo yanazungumzia lugha ya Kiswahili. Asante sana ndugu Omari Rashidi. Ndugu yangu, na maswali kadhaa ambayo nitaka nikuulize ni kuhusu mtazamo wako kutokana na uchaguzi uliofanyika huko nchini Senegal, ambako tumesikia umemchagua rais tena kijana kwa jina anaitwa Bassirou Diomaye Faye. Sijui mtazamo wako ukoje kutokana na chaguzi hiyo. Karibu sana ndugu.
Ile ni somo kwetu Wakongomani. Ni somo ambao Senegal inatufundisha. Inatuambia nyinyi ni wengi, kwa sababu Senegal ni milioni 17.
Wow.
Ni watu wadogo sana ambao wana msimamo wa kutosha. Si tunaongea milioni 100, sio 20, 100 na ngapi, ambao si tunachukua ile milioni 120 tunatoa masifuri, tunabaki milioni 12. Ndio tukifuata kitu Senegal inafanya, wanaonesha ni wengi kutuzidi. Kwa kweli ni kitu cha kupongeza sana. Ni kitu cha kupongeza sana. Nafikiri hata viongozi wao wanasiasa wa nchi zetu wanapata aibu kile ambao wanakiona Senegal kwa sasa hivi. Na Afrika ikitembea hivyo tutaenda mbali. Madaraka ni zamana kama tunavyoongea kila wakati. Sio urithi wa familia. Ukipewa cheo kitumie kwa kujua kama hicho kiti mwingine atakuja kukaa. Sio nataka kuweka hako super glue ukiinuka paka wetu paka wetu, hamna. Ndio hivyo. Kwa hiyo
Kwa mujibu huyo ndugu Omari Rashidi, mtazamo wako wa uchaguzi wao ulivyokwenda, wewe unaweza ukatuambia tujifunze nini kutokana na chaguzi hizo ambazo zinafanyika bila kelele, bila nini na watu na kabla hujaenda huko, tafadhali ndugu yangu, kwanza utuhadisie ni mtu wa aina gani aliochaguliwa kule, ni mtu ana background gani? Kama utakuwa na huo uelewa, tafadhali uweze kutufahamisha ili mtazamaji wa Tanganyika TV naye aweze kunufaika. Karibu.
mi kitu ambacho kinanivutia sana kwa kitu ambacho kwangu mimi kinanivutia sana na sifa nyingi mimi nawapa wa Senegal, raia ya Senegal. Sio kwanza rais ambao analetwa. Kwa sababu rais ambao ametoka hakuwa na nia nzuri. Macky Sall hakuwa na nia nzuri. Amechukua mula wa kwanza, mula wa pili, nia yake ilikuwa ni akamate mula wa tatu. Akataka kuchange katiba. Wabadilisha katiba kwa kusema waende mula wa tatu. Wa Senegal kwa sababu ni raia ambao wanajitambua, wakasema hicho kitu hakiwezekani. Walikaa barabarani kwa sana, kelele zilipigwa sana, mpaka hata Umoja wa Mataifa ilisema basi hakuna kitu tukupongeze, kwa sababu tukimwangalia Macky Sall ni mtu wa Ufaransa. Ni kibaraka kabisa mtiifu. Lakini ndani ya ubaraka raia ikisimama huwa inafanya mipango mingine mibovu inakuwa inafungwa. Baada ya kumsimamia sana, jamaa akasema hapa nimeshinda. Wakaanza kubuni kesi sasa. Akaangalia kupinzani ni nani? Tukakuwa na Ousmane Sonko. Yeye naweza nika Kongo naweza nikamkompea na hayati nani Etienne Tshisekedi wa Mulumba, baba yake na rais ambao tuko naye. Nikiangalia miaka ya nyuma, kwa sababu alikuwa na power, alikuwa anafikia wakati Mobutu anatoa pesa, anawaambia zile pesa wanatoa zisitumike huko. Mpinzani na raia wanakubali, wanauliza kwa nini mnakataa? Sasa Tshisekedi amekataa. Hiyo nguvu ndio yenye huyu Sonko iko nayo leo. Ndio Tshisekedi wa sasa Afrika na Senegal. Hawa jamaa wote wawili walifungwa. Walikuwa gerezani. Sonko na Na huyu Bassirou walikuwa wote gerezani.
Talele pale.
Sasa tukienda kuangalia leo Senegal au Senegal inatupatia funzo wa Kongomani. Na nafikiri hata viongozi wetu wako na aibu kwa sasa hivi. Kwa sababu nini, huyu Sonko na rais ambao anapita wote walikuwa wanatumika kunani kunini ku tax. Walikuwa ma tax inspectors. Maana walikuwa ni watu wa kuangalia mambo ya uchumi, wa kufuatilia uchumi uko naenda, kama vile Jules Alingete iko leo Mkongo. Yeye iko pale na kufuatilia namna gani uchumi unatembea vizuri au uchumi hautembei mzuri. Ndio kazi walikuwa wanafanya. Sasa Macky Sall baada ya kuogopa alikuwa anaona huyu ako na nguvu sana. Kwa sababu wote walikuwa wanatoka ndani ya wanatoka mprison, wanatoka kifungo. Kipindi wanatolewa tu hapa hapa kuna baki kama wiki 3 uchaguzi ndio wanatolewa. Huyu mmoja wanasema alifanya diffamation. Diffamation maana yake ni kwamba alitukana. Na alimtukana Macky Sall akafunguliwa mashtaka na wakasema kwa sababu ana mashtaka yeye aweze kwenda kwenye uchaguzi. Akasema haina shida. Kwa sababu naye alikuwa na upendo wa nchi, akaona haina shida, nina kijana wangu hapa. Na walikuwa na slogan ambao walikuwa wako nayo. Slogan walikuwa nayo, walikuwa nasema ni nini? Sonko nini Faye ndio Sonko. Ukimwona Sonko unamuona Faye, ukimwona Faye unamuona. Watu wakastuka wakasema ah, kweli eh. Na Sonko akawahakikishia kama tunatoka naye gerezani kwa sababu akili yetu ni moja. Si wote ni watu wa nini? Chama kimoja. Na tunakuja hapa kwa sababu ya kupiganisha nini? Ubinafsi. Tunataka kupiganisha nini? Rushwa. Na tunakia kufanya nini? Mali ya nchi iwe faida kwa wananchi wote kwa pamoja. Ndio maneno matatu walikuwa wanatembea nao kwenye kampeni. Na unajua raia ambao wanajitambua na wanakuwa na hiyo imani ndani ya kiongozi, mtu wowote ambao kiongozi. Na kitu kingine mimi tena kinanipa mshtuko tofauti na kwetu Kongo. Huyu Sonko na huyu bwana mwana leo ni rais huyu Diomaye, hawako watu wa kabila moja. Kama vile tuko tunaona Kongo, mtu akishakuwa hata mbunge yani, oh, unakuta yeye ndani ya ofisi yake ni watu wa kwao tu. Ila sasa jamaa alishindwa kubeba kabila yake, akaenda kubeba mtu mwingine wa mkoa mwingine, nchi ambayo zina maendeleo. Lakini ukiona nchi zetu ambazo zinatembea na kikabila inakuwa shida. Ndio kitu hawa jamaa wanakuwa kukifanya ambao kinanifurahisha sana na kinaleta somo Afrika nzima na dunia. Sio kwamba kinaleta tu Kongo, ni Afrika nzima. Jamaa alikuwa tu ni gisi nimesema mtu wa kufanyisha tax.
Tax collector.
Tax collect, no, tax inspector.
Oh, inspector.
Tax inspector ni yani wao wanakuwa wanaenda maofisi kuangalia, okay sawa, mwe department yenu au wizara fulani mlichukua pesa bilioni hivi au milioni hivi kwa sababu ya shule, ilitembeaje, ilifanyaje, mumejenga nini? Sasa kwa sababu hizo risiti wao wanazipitia, wanaenda kuangalia pale hakujapigwa kitu au kumepigwa kitu. Ndio kazi walikuwa wanafanya. Sasa wajamaa walitumika vizuri sana kwa hicho kitengo, ndio kwenye imani ya wananchi ilienda, kwa sababu kwa eneo yote wanaweza kukupa nako ndani ya nchi. Ni vizuri kuimprove na uoneshe watu kama unaweza. Baada ya kutumika mzuri, ilifanya watu wa Senegali wawe na uaminifu ndani ya Sonko. Sasa Macky Sall naye alimuogopa Sonko, anamfunga kila wakati kila wakati, na Sonko akasema basi huyu ndio namiletea. Ndio kitu ambao mimi naweza niko naongea kuhusiana na uchaguzi ambao unafanyika Senegali tofauti na uchaguzi ambao unafanyika kwetu. Na kitu kingine ambao kilirahisisha hivi vitu kutokea ni kuwa na vyombo vya dola ambao vinajitegemea tofauti na kwetu.
Quite, yeah. Well.
Juu ukienda kuangalia leo tuko na rais ambao ni Muluba, tuko na wizara, tuko na mkuu ambao anaangalia sheria ya Kongo mzima ni Muluba wa kwao. Tunaenda kuangalia waziri wa sheria, sio kama ndio kisi inaitwa Kiswahili nayo kigumu. Tukienda hata Kiswahili kingine kwa kuturahisishia, president mwenyewe ni Muluba. Nini president wa Cour de cassation Muluba, ministre wa justice Muluba. Donc tout batu bote bale banazunguruka swala la sheria banaenda kukaa kabila moya sehemu moya ambao rais ametoka. Ndio kitu ambao kinatuponza, kwa sababu ukifata uchaguzi wa Senegal unafanyia siku moja. Uchaguzi Kongo ulitakiwa ufanywe siku moja. Tumefanya uchaguzi wiki mzima Kongo, kuanza tarehe 20 mpaka tarehe 27. Lakini ile Cour constitutionnelle ambayo ina control ile mambo yote hakuna mwaliongea kwa sababu kamuleta si ni Muluba. Ila Senegal Macky Sall aliwahi kuleta sheria, kama ni sheria hapa labda naweza nika kwa kuokoa muda taangalia kama nitakumbuka.
President wa Cour constitutionnelle alimwambia Macky Sall haiwezekani. Alijioppose kwa rais, anamwambia ile kitu hakiwezi kupita. Kitu ambao kinaenda nje ya sheria si hatuwezi kukifuatilia. Lakini ni vitu ambao viko tofauti na kwetu Kongo. Mko naona leo bako namwambia kuna invalidity. Bako bana invalide ba nini wabunge. Yaani banasema mbunge tulimkamata na mashini iko najichagulia nyumbani. Wanamtoa leo, kesho wanamrudisha. Wanatoa leo, kesho wanamrudisha. Oh, kuko siu 82 au 82 ya wabunge ambao walitumikisha mashini. Me wale wabunge wanashindwa kufungwa. Wale wabunge wanashindwa kuwasambisha, waulize mlipata hiyo mashini wapi? Ili wabunge wanawatoa ambao waliandaa nini uchaguzi. Yeye iko tu anaendelea kufanya mambo yake vile. Alors tukienda kuangalia mambo ya Senegale na mambo ambayo inapita kwetu Kongo ni tofauti kubwa sana ambao si hatuwezi tukajikompea. Ndio ile kitu inaenda inaonyesha kwamba wale wenzetu wameshaendelea kidemokrasia na serikali yao kwa kweli tunaenda kukubali kama Senegale wanakuwa na vyombo vya dola ambao vinajitegemea. Ndo kitu labda mimi naweza nikaongea.
Mtazamaji wa Tanganyika TV, ni kwamba Senegal wamechagua kiongozi mpya Bassirou Diomaye Faye ambaye ametoka jela wiki 3 kabla ya uchaguzi, na watu wamempa kura, wamemwamini kuwa kiongozi, na anasemekana kuwa ni kijana tu, ana miaka 30 na kidogo, sijui
Ana miaka 44.
ana miaka 44, kumbe ni mtu mkubwa, ni
Kijana wa kwanza, amna sio mtu mkubwa, njo kijana wa kwanza, njo rais wa kwanza Afrika kuchaguliwa kidemokrasia wa miaka midogo.
kidemokrasia
Wengine wote wanakuwa wanaingia kwa nguvu, kuja kwa risasi nini.
wanarisishwa.
Ila ambao amechaguliwa kidemokrasia Afrika ni yeye, akiwemo na rais wa Madagascar. Ndio marais wawili ambao wameingia madarakani kwa miaka midogo.
Asanteni sana watazamaji wa Tanganyika TV, mmekuwa nasi muda wote huu, na nafikiria huyu rais mpya anayekuja Senegal ambaye amechaguliwa kidemokrasia anaweza akawa ni chachu au lulu ya watu wengi sana kuweza kubadilisha mfumo wao wa siasa na kubadilisha mfumo wao wa kisigano, kuweza kuchagua viongozi hodari na mashujaa katika umri wao mdogo. Basi nafikiria kwa sisi tuliotoka Central Africa, wengine wengi tutajifunza kutokana na wenzetu mabadiliko wanayoyafanya kwao. Ndugu yangu Omar Rashid, kabla sijafunga kipindi hichi, una kitu kingine unaweza kuongeza hapo tafadhali? Karibu sana.
Nina kitu cha kuongeza, ni somo kwetu wa Kongo ambao tunaenda tunaangamia na problemu ya legitimite, kwa sababu leo tukiangalia hata rais wetu kitu ambacho kinamtafuna ni legitimite. Anayua kama kuchaguliwa mashini, alisaidiwa na ndugu yake Kadima akamsaidia mashini. Wanasema kulikuwa mashini 11,000 ya mashini zimekaa manyumbani ambao wamejichagua, raia haijawachagua. Na ndio maana mnaona makundi ya waasi yanaendelea, kwa sababu mtu ambao ametoa pesa zake, watu wananchi wamempa kura, mnamwambia huyo akupita, na anajua kama mnamtoa kwa nguvu. Huyo mtu anaona anaonewa, basi bora aende apambane kwa kushika silaha. Na kitu kingine kinatuko nacho serikali yetu, tukienda kuangalia leo Kongo ni kitu ya aibu. Na mapasta wote wa Kongo hawana zingine unabii ambao iko nakuja, ni na unabii tu wa serikali tu. Mapasta wote wanakuwa na ni tuko tuna sijui nini biko banaongea. Kwa kifupi ni kwamba ni somo kwetu wa Kongomani. Raia wa Senegali walisimamia Macky Sall, walimwambia kuweze kuwezekana uwe kubadilisha katiba ya nchi. Na cha pili, hauwezi ukaingia muhula wa tatu. Kama raia inasimama, hata gisi leo tuko tunalalamika hivi, raia ingekuwa inasimama na wale watu wanaogopa, sisi ni wengi kushinda ambao wanafanya kazi. Hata ile wanatutishia kwamba watatuua, watafanya nini, wote watapiga masasi. Umoja wa Mataifa uko pale kwa kuangalia raia hapigwi masasi kivu. Na mnapoua raia ndio kitu limemkuta Laurent Gbagbo wa Cote d'Ivoire. Kitu kilimkuta ni ile raia kwenda maandamanoni wanabaua, ndio kitu limuweka naye prison, akaenda gerezani. Sasa Jean Pierre Bemba. Ni juu ya nini? Ya kwenda kutembea juu ya raia. Raia huwa haigusi ovyo ovyo. Na Wakongomani kama tutapata nafasi ya kujua haki yetu ni wapi, wale ile serikali na ile michezo wako wanafanya hawatatuendesha tena. Hawatatuendesha. Lakini kama tutabaki basi balisha kuiba basi tutafanya namna gani bwana? Ile inakuwa ya kwao, tutafanya namna gani? Tutaendelea kulia, tutaendelea kulia na hiyo kundi za waasi na Rwanda mtuko tunamlalamika. Ataendelea kutuona wanyama na mwisho mpaka siku moja tutaenda kuona Kagame anakuwa rais wa nchi mbili mule Mkongo. Ndio kitu naweza nikaongea, tulamuke na tujue namna gani ya kusema hapana sehemu ambayo tunaona uongozi unaenda vibaya. Kama kisi tunasikia tetezi ya Wabunge watakuwa wanapewa 33,000. Ni kwa mazumuni ya kwamba wasikuwa na jibu chochote. Rais Tshisekedi kisi tunasikia na hivi vile wanapenda abadilishe katiba ya nchi ili raia wasikuwe tena wanachagua rais. Kwa hiyo wale watu wake ambao wanawalipa hizo pesa wao watakuwa na maisha mazuri. Akuwe anachaguliwa bungeni. Juu hata nyinyi mnalalamika huko hamtamuona anakuja kumlomba kura. Ndio katiba wako nataka kubadilisha. Kwa hiyo wakongomani ambao mnatufuata kutoka Kongo, kama mtaendelea kuenda kuvumilia ile inakuwa mambo yenu. Wanasema mtumwa asiyojua kutetea haki yake, basi damu yake inaenda juu yake mwenyewe na hakuna wa kumtetea. Mnapopata fununu ya kwamba kuna kuchagua, kuna mabadilisho ya katiba, mupigane na mseme hapana. Amesha tawala kipindi cha kwanza akumiwekea hata vipompa, anawekea kipindi cha pili hata kilalo anashinda kuweka. Kia tatu mwambie tu baba wewe rudia tu Belgique kulikuwa unaishi na pesa zako, utuachie Kongo tupatie wengine. Asante sana.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.